Ya Joyride katika kaunti ya Nyamira imepokea idadi kubwa ya wagonjwa. Hii ni kutokana na mgomo wa madaktari unaendelea humu nchini. Hospitali hii inakabiliwa na matatizo ya kifedha katika kutoa huduma bora za matibabu. Hii ni kufuatia na ongezeko hili na limelazimika kuwahamisha baadhi ya wagonjwa hadi katika hospitali jirani kwa matibabu. Mwanahabari wetu Daniel Omayo anaeleza masaibu ya wagonjwa huku mgomo wa madaktari ukiingia mwezi wa pili.
Mgomo wa madaktari umekuwa kama msumari moto katika kidonda cha huduma za afya humu nchini, wagonjwa wakiteseka na kukosa matibabu muhimu haswa katika hospitali za umma. Wagonjwa katika kaunti ya Nyamira wamelazimika kufurika katika hospitali ya kibinafsi ya Joyride ili kupata matibabu. Afisa wa kliniki hospitalini humo Ismail Nyasimi amedokeza kuwa kufuatia idadi kubwa ya wagonjwa wamekumbana na changamoto ya kutoa huduma bora.
At this particular time we are having some challenges. Like now I've just told you that the numbers have increased, and then now our theater is very busy. You realize that the strikes are hitting from the other side, so here it is the rescue for those people who are not getting the service on the other side.
Nyasimi amenyosha kidole cha lawama kwa serikali kwa kushindwa kutoa fedha za huduma za NHIF ili kuiwezesha hospitali hiyo kutoa huduma bora kwa wagonjwa wanaofika hospitalini humo. Hata hivyo, Nyasimi akidokeza kuwa hawana ambulensi za kuwasafirisha wagonjwa na madaktari wa kutosha, hali ambayo inalazimu hospitali washauri wagonjwa kutibiwa katika hospitali mbadala.
At the same time, the government now has not been providing well equipping the hospital well with the NHIF funds. You know, this facility is much more depending on the NHIF funds. But if you realize, if the government delays, we cannot be able even to have the quality services because of that or lack of the funds.
Huku mgomo wa madaktari ukigonga siku ya 37, mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi taka madaktari kushiriki mazungumzo na serikali ili kutafuta suluhisho la kumaliza mgomo unaoendelea. Kioji wengi wana magonjwa na wanateseka.
Presently, we have a crisis now in its fifth week caused by the shutdown of our entire public health system by medical practitioners or professionals demanding better pay and employment of medical interns. So it is for me to show that in spite of what is going on, we shall have logical dialogue and ultimately be able to resolve the issues that we are facing.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Na kwingine.